360.28 ni barabara za mkusanyo kwa maana ya collector roads, ambazo hizi zinaunganisha na barabara kuu na barabara za kata na tarafa. Kilomita 395.309 ni barabara za mlisho kwa maana ya feeder roads ambazo zinaunganisha kata na kijiji au kijiji na kijiji au mtaa, na kilomita 458.813 ni barabara za jamii kwa maana ya community roads ambazo inaweza ikawa kijiji na kijiji au kijiji na mtaa na kitongoji. TARURA wilaya ya Igunga ina kilomita 14.75 za barabara za kiwango cha lami. Kilomita 220.088 ni barabara za kiwango cha changarawe. Kilomita 979.564 kiwango cha udongo. Madaraja 19, drifti 5 na makaravati 250. Mtandao wa barabara wenye lami na changarawe hupitika kirahisi majira yote ya mwaka, na mtandao wa barabara za udongo hupitika kwa shida wakati wa mvua. Kwa ujumla, asilimia 41.28 ni nzuri na asilimia 37.31 ni wastani na asilimia 32.23 ni mbaya.
Lakini vile vile niwapongeze TARURA, na wao kwa macho yangu mimi binafsi naona wanafanya kazi nzuri na wanakuwa wanapokea ushauri ambao tunautoa madiwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya bajeti ya 22/23, mimi mwenyekiti niseme mchango wangu utajikita kwenye ushauri. Kwanza mwenyekiti kabisa naamini kwamba haitatokea bajeti katika dunia hii ambayo kweli itakuja tuseme kila mtu changamoto zinazohusika kwamba atakuwa ameapia. Hilo halitatokea mwenyekiti. Maana yake ni ipi sasa? Maana yake ni kwamba mwenyekiti, mimi naunga mkono mapendekezo ambayo yameapia kwenye mapendekezo haya. Lakini hapa hapo mwenyekiti, niendelee kushauri sasa. Wakati linafunguliwa baraza hili na wakati anawasilisha taarifa hii mwasilishaji alisema mazingatio ya bajeti hii ya 22/23 ni kwamba ni kwenda na barabara chache na zenye ubora.
Kwenye kufungua barabara nimeona Kaungu, Moyofuke, nimeona Buliang'ombe, Mwakabuta. Kwa hiyo nimpongeze meneja wa TARURA, nanga ndo barabara za kwanza hizi Mheshimiwa Mwenyekiti kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo unasema ukipewa kidogo uweze kushukuru, hata ukipewa kikubwa kama uweze kushukuru, uweze kushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Wanachonga, lakini kuna baadhi ya maeneo haweki makalabati. Kwa mfano kutoka San Siro kwenda PCCB pale, ile barabara imechongwa muda mrefu, na mbele pale kuna barabara ya lami ambapo kuna mtaro umepita. Hata leo akija mgeni anaweza akapata ajali. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba wanapoendelea kuchonga basi waangalie maeneo ya kuweka makalavati.
Tuko kwenye senta kubwa na tuko kwenye highway, hatujui kama tuna fursa. Wenzetu walishaweka daraja kule kwa sababu maisha yao yako hapa, bidhaa zote wanapata hapa. Sisi tuna fursa hapa sasa, mali ya huku Meatu inaletwa hapa, wanaotoka Uyui wanaleta hapa. Hebu tuone sasa kwamba kule kwenye boda barabara zinazoenda kuingia mkoa mwingine au wilaya nyingine tuziwekee kipau mbele. Injinia, zina uchumi hizi. Mheshimiwa mbunge amesema diwani wa Mwamakona, hiyo barabara ya Kolandoto, Igurubi, Mwamakona, Igunga, Mwanzugi, Itumba, Mshagula, Loya mpaka Rungwe, tunakuomba hii tulishaiombea sana itoke kwenye TARURA hata iende kwenye TANROADS.
Lakini nishukuru kwa bajeti hii tuliyoipitisha hii upande wa TARURA. Kazi iliyofanyika ni nzuri, karibia wilaya nzima, sio jimbo la Manonga tu wala Igunga, ni wilaya nzima. Lakini sasa ninachoomba mimi, kazi hii itakapoanza kuingia fedha ifanyike kwa muda mwafaka, sio makaratasi.
Mwaka huu tumepeleka bajeti yote vijijini, na kwa bahati nzuri kabisa niseme nisiseme, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Rais katuahidi kila jimbo tutapewa bilioni 2 za barabara. Sana ndugu zangu. Kwa hiyo hata hiyo aliyoita TARURA hii ya bilioni 1.9 kwa maana ya hela ya maendeleo, maana yake kutakuwa kuna ongezeko la bilioni 2 nyingine. Kwa maana jimbo la kule bilioni 1 na mimi bilioni 1. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mama Shimba, kama nilivyokutafutia maji kwa program maalum ukapata mradi wa milioni 600 kwenda Mama Shimba na barabara napo sitakuacha, mimi kule ni nyumbani. Sawa mzee wangu.
Itafika mama, itapita pale Jogoya, itapita Mama Shimba, Mwanyalali mpaka kule Mama Tiga kwa wajomba zangu itakwenda. Sawa mzee wangu? Yaani sitakuacha. Mzee wa Itunduru, kwenye mapendekezo TARURA kusema mapendekezo. Actually barabara hizi mapendekezo mengi niliandaa mimi. Tulitoa mapendekezo itengenezwe barabara kutoka Nanga ipite kule iende Mwabaraturu, iende Itunduru, ipite Miguu Miwili, iende mpaka Kagongwa. Ndio mapendekezo niliyotoa mimi. Sawa mzee wangu? Ni hela tu itelea. Sasa hii hela itakayokuja ya jimbo bilioni 1, mzee wewe anza kula matango nango uko na wewe huko Itunduru. Sitakuacha. Sawa mzee wangu? Lakini pia nimekuona hela za jimbo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mbili za vijiji Kagongwa na Mwabaraturu, lakini pia na vyuo pale kwenye shule ya sekondari ya kwako Itunduru, tutakupa kwa ajili ya ujenzi wa vyuo. Sawa? Kwa hiyo nakufikiria sana. Waheshimiwa madiwani, niwafikishie kila diwani mimi namfikiria. Mpo kwenye mikono yangu. Yaani ninapolala na kuamka naangalia diwani gani nipelekee nini. Ndio maana nawasiliana sana na nyinyi mara kwa mara. Kwa hiyo kwenye swala la barabara tutakwenda vizuri. Na ndio maana hata Mheshimiwa Jibeleshemo ametoa mawazo mazuri sana. Fedha za mfuko wa jimbo ni takriban milioni 55. Sawa? Na kwa sheria ile ya mfuko wa jimbo ambayo tulitumia sisi ya mwaka 2009, kila kata kupitia ODC, kamati ya maendeleo, itapendekeza inachotaka kifanyike. Kwa hiyo tukisema kata zote mje na mawazo aina moja yote kwa lengo la kutengeneza barabara, wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu. Na sasa hivi kwa mfano hela ambazo tumepata sasa hivi fedha, angalau kila kata tumejitahidi ipate shilingi milioni 4. Yaani sio chini ya milioni 4 kila kata. Nipigie makofi na mimi basi. Ndio maana lakini pia leo nilimpigia, niliyemkosa hewani, nilitafuta mtendaji wake wa kata tukakubaliana. Na yeye leo nimewapa taarifa. Kwa hiyo angalau kila kata tutagusa milioni 4. Hapa mjini kuna mahitaji makubwa. Kwa mfano kituo cha polisi cha wilaya ile ni central. Pale hawana vyoo. Kwa hiyo imebidi nifanye maamuzi pale tupeleke hela maalum kwa ajili ya kutengeneza vyoo. Lakini pia na gari la kufanya patrol halina matairi, na yenyewe ibidi tununue nini? Matairi. Kwa hiyo bajeti utaona ya Igunga mjini itashuti kidogo kwa sababu kuna mahitaji maalum ya kiwilaya ambayo yanapitia kwenye kata ya Igunga, lakini kwa ajili ya kusaidia pale. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, kama mtapendekeza nyinyi mtakubaliana, labda mfano Jidashema na Mtunguru na jirani mwingine mtakubaliana, bwana hizi hela zetu tuziunganishe kwenye vikao vyetu vya ODC, tuseme tengeneze barabara. Mimi sina shida waheshimiwa madiwani, jipigieni makofi basi, sawa. Kwa hiyo mkiunganisha kwamba labda Mtunguru, Nguvu Moja na Bukoko kwenye milioni 4 milioni 4 mwakani tukasema hii milioni 10 na ifyatue barabara moja ndio itapitia kwa Mwanshoma kwenda kutokea Nguvu Moja, tutaweka sawa waheshimiwa. Lakini kiukweli niwaeleze siri moja, utengenezaji wa barabara ni wa gharama sana. Hapa mhandisi hajasema kuchonga kilomita 1 na kuweka mola kwa bajeti ya kawaida ni milioni 18. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kwa milioni 55 za mfuko wa jimbo ungesema tutengeneze barabara, maana yake tutengeneze kilomita ngapi? Kilomita 5, tungebaki na change kidogo. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hii inaitwa fedha ya kuchochea maendeleo ya jimbo. Kwa kizungu anaita CDCF, Constituency Development Catalyst Fund.
Mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuipatia pesa za kutosha wilaya yetu ya Igunga. Kama wenye duka, kazi tunaiona. Kama wenye duka, kazi inafanyika. Tumeona mama amefanya mambo mazuri sana kupitia Biblia ya Kiroma, Yoshua bin Sira sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili unasema, mtawala mwenye busara huwaelimisha watu wake. Mama ameanza kwa kutoa pesa nyingi, bilioni 2 na milioni 100 za kujenga madarasa 100 katika shule shikizi 2 na shule madarasa 92 kwa shule zetu za sekondari. Lakini hakuishia hapo, akatoa bilioni 1 na milioni 200 kwa kujenga shule mpya Mwamakona na kujenga shule mpya Kitangiri. Kwa hilo tunamshukuru sana kwa sababu kaanza kwa kuelimisha. Lakini utawala wa mtu mwenye akili una utaratibu mzuri. Utaratibu huu wa kujenga madaraja, wa kujenga barabara kupitia TARURA na kutunisha kibubu cha TARURA. Hapa malalamiko ni kwa sababu kibubu cha TARURA kilikuwa hakitoshi. Sasa wamepata pesa ya kutosha. Tunaona barabara zinachongwa kweli kweli, na sisi tunawapa moyo nyinyi watu wa TARURA, chongeni barabara, jengeni mifereji.
Na pia ningeshauri pia TARURA pale ambapo miradi inatengenezwa kwenye maeneo husika, basi wafike kwa waheshimiwa madiwani ili kutoa taarifa zaidi ya kinachofanyika kwenye hizo kata, ili hapa kama tutakuja kwenye kikao, ina maana hapa maswali hayatakuwa mengi kwa sababu taarifa watakuwa Waheshimiwa wanazifahamu. Niwashukuru sana viongozi wetu wenye duka kwa sababu mkuja kututazama namna ambavyo tunauza duka lenu. Kwa hiyo nashukuru mmeona kwamba duka linaendelea vizuri, hakuna hasara. Asante sana. Pia tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naipitisha, naipitisha, pigeni makofi
Kwa kazi nzuri walizofanya na wameleta bajeti nzuri ambayo wamezingatia kushirikisha madiwani, ndio maana kikao kimekuwa sio kizito sana. Tunawashukuru sana sababu wamefanya vizuri, hongereni sana. Na nipongeze sana serikali ya Mama Samia, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa kwa muda mchache. Leo kila mmoja hapa anatabasamu, haijawahi kutokea. Tumepata fedha nyingi za barabara, kila sehemu zimegusa. Kuna madaraja, kuna barabara, kuna sehemu korofi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya, mpigieni makofi. Tumepokea fedha nyingi sana. Sasa kupitia baraza, niwaombe sana waheshimiwa madiwani, kwa nafasi zenu, twendeni tukawaambie wananchi mema yanayofanya serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa nayajua, na niwapongeze sana kwenye usimamizi wa madarasa. Kwenye madarasa waheshimiwa wamefanya kazi kubwa. Mimi niliitwa mkoani kwa niaba yenu kwenda kupewa maelekezo kwamba madiwani mnakuwa wasimamizi namba moja kwenye maeneo yenu. Haya madarasa mmesimamia vizuri, waheshimiwa, hongereni sana.